Mr. Ruto, Mr. Kosgey and Mr. Sang, the state regime of this court,
Pale jopo hilo la majaji watatu watakapokuwa wanatoa uamuzi, watazingatia iwapo ushahidi uliotolewa na upande wa mashtaka ulioongozwa na Luis Moreno Ocampo una uzito wa kuwafungulia mashtaka washukiwa hawa sita.
and consistent with the international has a judge, you have the right to and have which are in the possession of the prosecutor.
Jopo hilo la majaji lina uwezo wa kuthibitisha mashtaka yote dhidi ya kila mshukiwa au waamue kuondosha mashtaka kadhaa.
Pose to you material which shows or tends to show innocence, mitigates guilt, or which may affect the credibility supposed to you material which tends to show a falsification of evidence.
Iwapo washukiwa wote au baadhi yao watakuwa na kesi ya kujibu, watafunguliwa mashtaka ya kikamilifu mbele ya jopo lingine la majaji watatu. Vilevile jopo hilo la majaji linaweza kuamua kwamba hakuna ushahidi wa kutosha, lakini hapo upande wa mashtaka unaweza kuomba washukiwa watiwe hatiani.
Finally, we resort to the third.
Hivyo macho yote ya Wakenya yataangazia hapa The Hague Januari 23 pale uamuzi utakapotolewa dhidi ya washukiwa wote sita. Kulingana na taratibu za ICC, uamuzi wa jopo hilo la majaji pia unaweza pingwa kwa upande wa watetezi au upande wa mashtaka kwa kukata rufaa.
Concern about and their right to court and due delay, where the
Lakini hii haimaanishi kwamba ile shughuli ya kusikizwa tena kwa ushahidi itafanywa upya.
Kenya is not Somalia. Kenya is a sophisticated country with a high GNP.
The defense is requesting full disclosure of the prosecutor evidence and the prosecutor agrees.
Katika historia ya ICC, katika kesi dhidi ya Bahar Idrisu Abugarda mwaka jana, aliyetuhumiwa kwa uhalifu wa kivita huko Darfur mwaka 2009, jopo la majaji lilikataa kuthibitisha mashtaka dhidi ya mshukiwa huyo.
The cornerstone required. The issue of the time we consider the Kenyan government is an obstacle
2009, Jean Pierre Bemba wa DRC, jopo la majaji waliokuwa wanasikiliza kesi yake
and we
Address by your disclosure of the names of witnesses, evidence and witnesses, which duly applies to the confirmation, affords you with the following rights, inter alia, on both sides, to prepare for the confirmation of charges hearing.
waliagiza upande wa mashtaka ufanyie ukarabati mashtaka dhidi yake, na baadaye walimtuhumu kiongozi huyo wa DRC ambaye kesi yake sasa inasikizwa huko ICC. Katika kesi ya kwanza, William Ruto, Henry Kosgey na Joshua Sang wanakabiliwa na mashtaka matatu kila mmoja ya mauaji, kufurushwa kwa nguvu kwa wafuasi wa Rais Kibaki katika bonde la Ufa.
Certainly,
Uhuru Kenyatta, Francis Muthaura na Meja Jenerali Hussein Ali wanakabiliwa na mashtaka matano kila mmoja: mauaji, ubakaji, kufurushwa kwa wafuasi wa ODM na mashtaka mengine ya kinyama.
and present evidence yourself. You will be informed promptly and in detail of the nature, cause, and content
Katika machafuko hayo ya baada ya uchaguzi yaliyosababisha vifo vya watu zaidi ya 1,000 na 300,000 kusalia kama wakimbizi wa ndani kwa ndani.
in an You may make unsworn oral or written statements in your defense about this information or any other information on the conditions of confidentiality in accordance.
Munira Muhammad, KTN leo Jumamosi.